Uhali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya. Leo ikiwa ni Februari 9, 2024, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi, inaanza na habari inayosema serikali kuwalinda wauza maudhui mitandaoni. Serikali kuwalinda wauza maudhui mitandaoni, hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini hakikisho la Samia uchaguzi huru la waibua wadau. Hakikisho la Samia uchaguzi huru wa waibua wadau. Lakini wengine hatarini kupofuka red eye. Wengine hatarini kupofuka red eye. Sintofahamu zaidi sakata la utekaji. Hiyo ni habari inayosema sintofahamu zaidi sakata la utekaji. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Mwananchi, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Tanzania leo asubuhi ya leo, kwenye habari kubwa zopewa kipaumbele, inaanza habari ukurasa wa pili inayosema Rajabu kumradhi ni Rais Samia aingilia kati hujuma kilimo mkonge. Rais Samia aingilia kati hujuma kilimo mkonge. Lakini nitasaini miswada ya uchaguzi Samia. Huyo ni Samia asema nitasaini misaada ya uchaguzi, asema itawezesha uchaguzi huru na haki, lakini aonya mabalozi kutoingilia uchaguzi. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Huyu ni Rais Samia asema nitasaini miswada ya uchaguzi. Samia asema itawezesha uchaguzi huru na haki. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania leo. Lakini kuna habari inayosema tangawizi, maji chumvi, maziwa havitibu red eye. Tangawizi, maji chumvi havitibu red eye. Wizara ya Afya yatoa angalizo yasema. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Tanzania leo. Lakini kuna habari inayosema Biteko, mahitaji ya umeme ni makubwa kuliko vyanzo. Mahitaji ya umeme ni makubwa kuliko vyanzo vya umeme. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini bodaboda jela miaka 30 kwa kumbaka abiria wake. Bodaboda jela miaka 30 kwa kumbaka abiria wake. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania leo. Lakini mbunge picha ya Rais Samia iweke katika fedha. Mbunge asema picha ya Rais Samia iwekwe katika fedha. Serikali yapokea ushauri. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Tanzania leo kwenye kurasa za mbele. Lakini kwenye gazeti la Uelekeo asubuhi ya leo linaanza na habari inayosema Dr. Samia avunja rekodi ya watalii tangu uhuru. Dr. Samia avunja rekodi ya watalii tangu uhuru. Ni zaidi ya mamilioni ya watalii watua nchini hadi Dar es Salaam yavuna dola bilioni 3.3. Lakini Dr. Mpango akili bandia ni fursa. Dr. Mpango akili bandia ni fursa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kwenye gazeti la Nipashe asubuhi ya leo, na yenyewe kwenye kurasa za mbele inaanza na habari inayosema Chadema yaitaka CCM kushiriki maandamano. Chadema yaita CCM kushiriki maandamano. Watembelea The Guardian kujifunza uzalishaji maudhui. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini utoaji wa mimba wachangia 10% vifo vitokanavyo na uzazi nchini. Utoaji wa mimba wachangia 10% vifo vitokanavyo na uzazi nchini. Lakini Samia mabalozi msiingilie uchaguzi. Huyo ni Rais Samia asema mabalozi msiingilie uchaguzi, asisitiza utakuwa huru na haki. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini bunge la shtukia kulikoni akaunti mpya ya escrow. Bunge la shtukia akaunti mpya ya escrow. Lakini vilio vya tawala dola kuadimika. Vilio vya tawala dola kuaminika. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Majira kwenye kurasa za mbele inaanza na habari inayosema tuchukue tahadhari kukabili athari za mvua. Huyo ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Lakini PPRA na NAEC kuongeza walipa kodi wakubwa. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Na huko DRC mapigano kati ya jeshi la DRC na waasi wa M23 ya karibia jiji la Goma. DRC mapigano kati ya jeshi la DRC na waasi wa M23 ya karibia jiji la Goma. Hiyo ni habari ukurasa wa 10 wa gazeti lako la Majira. Lakini vyanzo vipya vya umeme kuanzisha kukidhi mahitaji. Vyanzo vipya vya umeme kuanzisha kukidhi mahitaji. Hiyo ni habari ukurasa wa 7. Lakini Samia afafanua uzuri wa miswada ya uchaguzi. Huyo ni Rais Samia atoa ufafanuzi uzuri wa miswada ya uchaguzi.
asema serikali ilikubaliana na mapendekezo yaliyojikita kuongeza uwazi ikiwemo la kukubadilisha tume ya uchaguzi kuwa tume huru. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini Kassim Majaliwa awaondoa hofu wananchi kuhusu sukari. Kassim Majaliwa aondoa hofu wananchi kuhusu sukari. Mbunge atamani picha ya Samia iwekwe kwenye fedha. Mbunge atamani picha ya Samia iwekwe kwenye fedha. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira kwenye kurasa za mbele. Lakini kwenye gazeti la Dira asubuhi ya leo linaanza na habari inayosema Makonda ahofia sumu ziarani, asema maadui wameongezeka maradufu. Huyu ni Makonda ahofia sumu ziarani, maadui waongezeka maradufu. Lakini serikali kutekeleza miradi mipya ya uzalishaji umeme. Serikali kutekeleza miradi mipya ya uzalishaji umeme. Waziri Biteko asema kutokana na ongezeko kubwa mahitaji ya umeme ni vyema vyanzo vipya vizinduliwe. Ataja mradi wa Malagarasi na Julius Nyerere inaenda kuleta mageuzi ya umeme nchini. Ashuhudia utiaji saini mkataba wa mradi wa umeme Malagarasi unaoenda kuzalisha megawati 49.5. Lakini mbunge ataka picha ya Rais Samia iwekwe kwenye fedha. Maboresho makubwa ya bandari Tanga kuitua mizigo bandari ya Dar es Salaam. Maboresho makubwa ya bandari ya Tanga kuitua mizigo bandari ya Dar es Salaam. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira kwenye kurasa za mbele. Lakini sasa tuangazie kwenye michezo na burudani ndani ya magazeti mbalimbali nchini Tanzania. Tunaanza na gazeti la Mwanaspoti linaanza na habari inayosema King of Chamanzi, Mudathiri atupia tena Yanga ya komaa kileleni. King of Chamanzi, Mudathiri atupia tena Yanga ya komaa kileleni. Lakini hii ndo mechi sasa. Hii ndo mechi sasa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwanaspoti, tuangazie gazeti Tanzania Leo na yenyewe kwenye michezo linaandika King Chamanzi, Mudathiri awa shujaa tena. King Chamanzi, Mudathiri awa shujaa tena. Simba Azam FC ni mechi ya kisasi leo. Simba na Azam FC ni mechi ya kisasi leo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Uelekeo na lenyewe kwenye kurasa za michezo linaanza na habari inayosema kivumbi leo Mwanza, kidomodomo kwisha. Kivumbi leo Mwanza, lakini kidomodomo kwisha. Lakini huko kwenye AFCON ni Nigeria na Ivory Coast. AFCON inataka butua butua. AFCON inataka butua butua. Lakini piramidi ya shusha kocha Mkroatia. Piramidi ya shusha kocha Mkroatia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia sasa kwenye gazeti lako la Majira na lenyewe kwenye kurasa za mchezo linaanza na habari inayosema NMB Yanga wazindua kadi maalum za wanachama zina bima za mamilioni. NMB Yanga wazindua kadi maalum za wanachama zina bima za mamilioni. Lakini Simba Azam FC mechi ya kibabe leo Mwanza. Simba Azam FC mechi ya kibabe leo Mwanza. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Dira kurasa za michezo linaanza na habari inaandika ujio wa Aziz Ki kumnufaisha Guede. Lakini Ivory Coast kukutana tena na Nigeria Jumapili kwenye fainali. Ivory Coast kukutana tena na Nigeria Jumapili kwenye fainali. Lakini naibu waziri sanaa na michezo azindua jengo la Yanga. Naibu waziri sanaa na michezo azindua tena jengo la Yanga. Lakini mastaa wa Yanga Africans watamba kutoshuka tena kileleni. Baris tutatumia mbinu za IF kumalizana na Yanga mapema. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira kwenye kurasa za michezo. Na gazeti la Dira ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.